Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anasema kuwa vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati vitaendelea kote nchini hata kukiwa na pingamizi kuhusu swala hili.
Na Gachagua akisema kwamba yuko tayari kulipa gharama yoyote hata ikiwa ni kukosa umaarufu wa kisiasa na kupoteza wadhifa wake wa sasa kama naibu rais kwa kuongoza vita hivi.
Na Martin Munene anaarifu zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alijumuika na waumini wa kanisa la PCEA Gateway eneo la Roysambu hii leo kwa ibada ya Jumapili na kumkaribisha kasisi mpya David Chege. Na hapa Gachagua akaeleza kuwa serikali haitalegeza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu.
Na tumesema hakuna mtu atakubaliwa kutengeneza sumu kuiita ati ni pombe auzie watoto wetu. Kwa hivyo hizi factory zote ilikuwa nauza hizo mapombe tumesimamisha for 21 days. They apply afresh.
Gachagua akieleza kuwa kumekuwa na pingamizi sihaba katika vita hivi ila yeye hatishiki.
Wengine wanajaribu kuniuzia uoga mimi. Oh, Deputy President, unajua hii watu ya pombe ni kali sana. Wewe na ni mtu ya kuchaguliwa. Si watu watakufukuza vile walifukuza Mututho. So mimi niseme namna hii, kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari. Niko tayari.
Kulingana naye, kama viongozi wana jukumu la kuboresha hali ya jamii.
Sisi tukitaka kuongoza watu wasafi, watu wako na heshima, watu wako na familia. That is the pride of leadership. There is no pride in leading a drunken nation. There is no pride in leading people with broken families. There is no pride in leading people who cannot work. We want to lead families. We want to deal decent people. We want to lead productive people. Mimi na rais wetu tuko hapo.
Akizungumzia suala hili katika kaunti ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja naye amesema kuwa tayari wamefunga maeneo 120 ya kuuzia vileo jijini Nairobi katika steni za magari ya usafiri wa umma ili kupunguza ajali zinazosababishwa na uendeshaji magari dereva wakiwa walevi.
I got a report from NTSA, George Njau, that showed the fatalities. Nairobi is leading because of accidents caused by drunk driving, and so we've removed around 120 outlets that are at the termini. We support business, but business must be done in the right place, in an orderly fashion.
Serikali katika mwamko mpya wa vita dhidi ya ulevi nchini imesema kuwa haikatazi biashara ya pombe kuendelea nchini, lakini lazima ifanywe ikizingatia matakwa mapya ya serikali. Martin Munene, Runinga ya Citizen.